Usiende kupasuliwa. Hata hernia iko kwa wazee na iko kwa wamama, iko kwa kila mtu. Usiende kupasuliwa. Kuna dawa za herbal za kutoka Korea, hazina chemical yoyote, ili ukipatikana na hiyo wanakupatia na inakilia yote ile ambayo iko ndani ya tumbo na ama kwa damu. So mkiwa na mtu ambaye ako na arthritis, mwenye ako na ugonjwa wa moyo, mwenye ako na ugonjwa ya tumbo, hata wale ambaye hawajafanikiwa kupata mtoto, kuna dawa ile ambayo unaweza kupata, wakisha kupima wapatikane, unaweza saidiwa na ukafanikiwa kupata mtoto. Haijalishi na miaka, lakini utapata nini? Utapata mtoto. Kuna mmoja ametibiwa hapa Kisumu, mwingine ametibiwa huko Mumias, wa miaka 66 mzee, na mama miaka 47, wako na mtoto saa hii ni miezi 5, wamepata kupitia kwa hawa watu wa herbal. Wa herbal wanajulikana kama Fohow. So ukiwa unahitaji kupimwa, unakuja on Thursday Nineveh na unapimwa na wanakuambia kile kisababu kinaleta yale madhara ambayo uko nayo. Mbarikiwe, na tumechukua hiyo jukumu. Mwisraeli wote, asiyekuwa Mwisraeli, mtu yeyote yule ambaye anahitaji kujua hali yake, karibu kule makao makuu utapata matibabu. Asanteni, mama wenu wa Israeli, mkija tu wakati wote niko pale. Si mbarikiwe. Asante. Askofu, karibu.
Nyasaye okhunyala biosi, owalonga likulu neliloba, Nyasaye wa Daudi Paulo. Owikulanga momuwikala. Omurumikhi usinjie mbandu babo, noyanja Kristo, ishaling'ana muye. Injire mbandu babo batole okhuwonibwa. Shetani oyinjiranga ming'ana oranga ohinye. Lidimoni amang'ana oranga wikale. Yehova, leba lisubile olaba naye. Mang'ana kosi pakecha khuloma obewe indebe khulwa Yesu Kristo Mwana Nyasaye.
Bwana asifiwe. Hamjambo? Salimia mwenzako. Ako hai? Yuko hai? Mko wote sawa? Francis, habari? Basi, sitahubiri, nataka kufundisha. Na mwongozo wangu nataka kutoka kwa kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 11. Waefeso 4 mstari wa 11, vile Yesu alisema. Watu wengi wameshasahau ya kwamba kufundisha ni kazi Yesu aliachia kanisa. Wahubiri wengi wanapenda kuhubiri, na Yesu ametuambia kuna kazi tano ambazo ni muhimu sana kwa watu ambao alichagua kanisani. Hicho kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 11 unazungumzia kuhusu kazi tano ambazo Yesu aliwacha, fivefold ministries kwa Kiingereza. Na katika hizo kazi nitachagua kazi moja ambayo nitafanya saa hii. Kwa hivyo sitahubiri wala mnapenda haleluya na kukimbia, sitakimbia, nataka kuwa mwalimu. Bwana asifiwe. Kuna mtu amepata Waefeso 4 mstari wa 11? Nipe Biblia nitasoma mwenyewe. Nani amepata? Waefeso 4 mstari wa 11. Nataka Waefeso, ananipa Wagalatia. Waefeso 4 verse 11. Waefeso 4 verse 11 say, naye alitoa wengine kuwa, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka kuweka mkazo kwa kazi ya walimu, Na mimi nataka kufundisha kuhusu nyakati.